Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameongoza mazishi ya aliyekuwa Waziri wa Katiba na Sheria Balozi Dkt.Augustine Mahiga aliyefariki tarehe mosi Mei jijini Dodoma, huku baadhi ya waombolezaji wakimtaja marehemu Dkt. Mahiga kuwa alikuwa kiongozi shupavu na mchapakazi. Kutoka mkoani Iringa, Silvanus Kigomba anaripoti.
Akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli katika mazishi hayo yaliyofanyika kwenye shamba la Mungu Tosamaganga nje kidogo ya mji wa Iringa, Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amesema serikali imempoteza kiongozi muhimu mzalendo aliyependa nchi yake.
Ndugu zangu, msiba wenu ni msiba wetu, machungu yenu ni machungu yetu. Ndugu zangu waombolezaji, kwa upande wa serikali tumepata pigo kubwa kama kila aliyesimama mlivyomsikia anasema, kwa kuondokewa na mmoja wa mawaziri wenye uzoefu wa muda mrefu katika serikali na jumuiya za kimataifa tangu alipoteuliwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli mwaka 2015. Lakini mmesikia urefu wa kazi alizozifanya hapa nchini pamoja na dunia nzima.
Dr. Tulia Ackson na salamu za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku Ally Hapi mkuu wa mkoa wa Iringa akisema uongozi wa Dr. Mahiga ni hazina kwa vijana.
Lakini kipindi cha bajeti mnafahamu ni kipindi kigumu kwa upande wa mawaziri, lakini waziri huyu kila mbunge alimpenda, na hata mnaweza kwa wale mliofuatilia kidogo, bajeti yake ni kati ya bajeti zilizopita kirahisi sana, kwa sababu ya weledi wake wa namna ya kueleza hoja zake, namna anavyozileta mbele ya bunge.
Niombe jitihada zifanyike angalau za wale waliofanya naye kazi kuyakusanya mawazo ya Dr. Augustine Mahiga katika kijitabu ambacho kinaweza kutusaidia sisi vijana kusoma, kujifunza mambo ambayo ameyafanya makubwa marehemu mwanadiplomasia aliyebobea Dr. Mahiga.
Nyumbani kwa Dr. Mahiga Gangilonga mjini Iringa, nimezungumza na Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria Profesa Sifuni Mchome na rafiki wa karibu wa marehemu Mahiga Pasco Mwongole.
Lakini pia alikuwa ni mwalimu, alikuwa anatusaidia kutufundisha vitu vingi, lakini alikuwa anatumia uzoefu wake ambao aliupata kwa miaka mingi akiwa anaitumikia serikali kuweza kutushauri pale ambapo alikuwa anaona kwamba tunakosea na hivyo kwenda kurekebisha mapungufu mbalimbali.
Ibada ya kumwombea marehemu imefanyika katika kanisa la Moyo Mtakatifu wa Yesu parokia ya Tosamaganga na kuongozwa na Padri Paul Msombe. Marehemu Dr. Augustine Mahiga ameacha mjane, watoto na wajukuu kadhaa. Ni safari ya mwisho ya Mheshimiwa Waziri wa Sheria na Katiba katika makaburi haya Tosamaganga ambapo amezikwa Dr. Philip Mahiga. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.